Shalom shalom, mwana wa Mungu. Kama wewe ni yule mtu ambaye unapendelea kuota ndoto za marine spirit, ukiota ndoto za marine spirit unakuja kujikuta wewe ni ule mpendelevu wa kuota ndoto ukirudi shule. Nimerudi tena hii ndoto hii nani moja hii, nasema ukijikuta wewe ni yule mtu ambaye unaota mara mingi, huwa unaota ndoto za mahaba ndani ya ndoto, unaota ndoto za mahaba ukiwa na mwanaume ama na mwanamke, mkifanya mambo ya mahaba ya ndoa, ya tendo la ndoa ndani ya ndoto. Mwana wa Mungu, jihadhari sana, jihadhari sana, ndoto hiyo sio mzuri. Watu wengi huwa wakiamuka wanaota ndoto za mahaba na wapenzi wao ama na wake zao ama na waume zao, wanaona kwamba ni kawaida, lakini ndoto hiyo sio ya kawaida katika ulimwengu wa roho. Na kuonya kwa jina la Yesu Kristo, ndoto hiyo sio nzuri sana, sio nzuri kabisa. Unafaa kutembea katika maombi zaidi na zaidi, na ndoto hiyo ukiiota huwa unajisikia kabisa mwili wako nguvu zimeisha. Kwa hivyo unakuwa umepanda katika ulimwengu wa roho, umepanda spirit ambayo sio nzuri. Mungu akusaidie na Mungu aendelee kukulinda. Unakuja kujikuta sasa tena mwingine anaota ndoto za kurudi shule. Mwana wa Mungu, ndoto hii ni ndoto ambayo si ya kawaida. Unafanya biashara, umesoma, lakini hutoki mahali ulipo, haupewi, hauajiriwi. Mungu akusaidie sana. Ndoto hizi sio ndoto za kawaida, lakini unakuja kujikuta unaota ukirudi shule, ndoto za kurudi nyuma, ndoto za kusipotoka mahali ulipo, za kubaki pale pale. Na kusii sana, kama wewe unaota ndoto za namna hiyo, jichunguze katika nafsi yako, jichunguze mahali ulipotoka, mahali mizizi iliyokuzaa, kitofu kilichokuzaa kinakuzingua. Mungu sasa akulinde na Mungu akusaidie. Mungu akulinde na Mungu akusaidie. Ndoto hizi ambazo tunakuja kutafsiri ndio maisha ambayo unaishi. Acha nikwambie ndoto ambayo, sababu mimi na huwa nasema mara mingi, ndoto ni mazungumzo ama ni taswira ya vile vitu ambavyo tunaishi hapa duniani, ndivyo vinatokea katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa hivyo unakuja kujikuta unaota ukirudi shule na wewe umemaliza, unajikuta uko primary, unakuja kujikuta uko secondary, ama unajikuta uko university, bado hizo ni shida. Unakuja kujiota tena zingine, unakuja kuota ndoto nyingine, unajikuta uko katika darasani ukifanya mtihani, na ukweli unakuja kujikuta maisha yako tu ni mtihani tu unafanya. Maisha yako ni mitihani, maisha yako ni mashida tupu. Mwana wa Mungu, ninakuja kukutafsiria ama tunatafsiri ndoto hizi ili upate kujua vizuri. Sijakuja hapa kutafuta pesa, sijakuja kutafuta eti nitafute viewers, nitafute nini hapa kwa ma YouTube ama kwa ma social media. Hapana, nimekuja ili tupate tukishaota ndoto hizi tupate jinsi ya kutoka katika ndoto hizi, ili ukombozi wa fikra kwanza, tupate ile ukombozi wa fikra, tupate jinsi Mungu atatukomboa, tukombolewe na Mungu ili tuwe watu ambao ni wa thamani mbele zake Mungu, sababu sisi ni vichwa, sio mikia. Unakuja kujikuta kuna zile laana zilizokubeba ambazo zinapambana na maisha yako, zinapambana na destiny yako, ili usitoboe, ili usiende kule ambapo kwenye lengo la Mwenyezi Mungu, kwa ile lengo ambayo Mungu amekuumbia. Haujaumbwa ili uteseke, mwana wa Mungu. Acha nikuchanue kidogo. Elevuka, haujaumbwa ili uchanganyikiwe. Haujaumbwa ili uwe mtu wa kusegelea, uwe segelea. Hapana. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu akasema sitawafanya mikia bali nitawafanya vichwa, na katika mwamba huo nitapatengeneza, nitapajenga kanisa. Yes, kupajenga kanisa sio kusema wewe ni kiongozi wa kanisa. Kupafanya tawi ama kupafanya mwamba, kupafanya ufalme teule, ufalme ambao unajulikana katika mataifa, mwana wa Mungu. Yes, na hao wengine ambao unakuja kujikuta unakuta wanaota ndoto za Ndoto za kukimbizwa, unakuja kujikuta unaota ndoto za kukimbizwa, unakimbizwa, ama unakuja kujikuta kwa juu ya bahari, kwa daraja fulani, afu unakuja kukuta unaona mtu anakusukuma kabisa, anakutupa ndani ya bahari ama anakutupa ndani ya mto, na ni parefu kabisa, ili kutoka huko ni shida. Kutoka ndani ya bahari hilo ni shida. Ama unakuja kujikuta huko katika bahari ama katika mto ukivuka, lakini unakuja kujikuta mahali gesi unavuka, unavuka na wasiwasi na uoga, sababu labda hujui kuoga ndani ya ndoto. Mungu akusaidie. Hiyo ni safari ya hatima, ni safari ya maisha ambayo unavuka. Kuna daraja ambayo Mungu anataka kukuvusha, lakini kuna wasiwasi, kuna mitego hapa duniani ambapo kwa ile hali ya maisha ambayo unapitia kuna wasiwasi, kuna mashida, kuna changamoto kibao ambavyo Mungu lakini anakuonyesha kwamba anataka kukuvusha wewe, sababu ufike katika nchi ya ahadi, ufike katika maahadi ya Mungu, ufike katika maagano ya Mungu ambayo Mungu amekuandalia. Mwana wa Mungu, katika mambo haya ni ndoto gani huwa unaota mara kwa mara inajirudilia? Je, huwa unaota watu waliokufa mkizungumza? Huwa unaota ukizungumza na watu ambao huwafahamu? Ama huwa unajikuta unatembeza gari, uko katika gari lakini hujui maana yake? Mwana wa Mungu, hizo zote ni ndoto ambazo zinahitaji kutafsiriwa, na sisi tuko hapa ili tukusaidie kutafsiri. Sasa usiponiambia ndoto ambazo wewe huwa unaota katika comment section, sitaelewa. Unaelewa? Sitaelewa. Ile ambayo Mungu ananipea muda huo ndizo nitatafsiri. Lakini unakuja kujikuta wewe umechelewa, sababu wewe zako unaziota lakini hujaziandika pale kwa comment section. Na kusihi sana, andika hapo kwa comment section, kuandika tu kwa comment, nasema mchungaji ama brother fulani, huwa naota ndoto za mahaba. Lakini ndoto hizo unakuja sasa nakupea namba, nitakupea namba ili unipigie, nikuombee, nikusaidie kukuombea, nizielewe, nizisikilize, alafu tuombe, tuulize Mungu ndoto hizi zina maana gani. Ndio maana sisi tuko hapa ili tusaidiane. Mungu akubariki sana, wewe ni wa thamani sana. Kila ambacho Mungu anahitaji, anahitaji wewe kukuinua, anahitaji wewe kukukomboa, anahitaji wewe kukufanya taifa teule. Wewe ni mteuliwa. Yes, Mungu akubariki sana. Mungu anakupenda. Shalom, shalom. Pia sisi tunakupenda zaidi. Amen. Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe kwa kila jambo na kwa kila hatua. Shalom, shalom.